Na hatua za hivi karibuni za kurudisha nyuma ufanisi wa malengo ya Umoja Mataifa kama vile umaskini uliopindukia na kuwapa watoto wote elimu.
Young people and future generations
Vijana na vizazi vya kesho vinatutaka tuchukue hatua. Hatuwezi kuwaangusha. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi ya uhakika. Nyote mlioko hapa na wote wanaofuatilia kote ulimwenguni, mnanipa matumaini kwamba tunaweza kushirikiana kuleta maendeleo na kasi ya mwelekeo mpya, kwamba tunaweza kuyanusuru malengo ya maendeleo endelevu na tujenge ulimwengu usiomwacha yeyote nyuma.
to building the better world that leaves no one behind.
Guterres alisisitiza kwamba ushirikiano na mazungumzo ndizo njia pekee za kusuluhisha matatizo hayo. Teheran. Umoja wa Mataifa umeshtumu kifo cha mwanamke Mahsa Amini aliyekufa wakati akizuiliwa na maafisa wa usalama baada ya kukamatwa na kile umoja huo umetaja kuwa polisi wa maadili wa Iran. Polisi hao pia waliwatawanya kwa nguvu waandamanaji wenye ghadhabu waliolaani kifo chake. Waandamanaji watano waliuawa jana na wengine 22 walikamatwa. Wanaharakati mbalimbali pia wamelaani vikali tukio hilo, huku kaimu mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Nada Al-Nashif akitaka uchunguzi huru kufanywa dhidi ya kifo hicho. Kikosi cha polisi kilicho na wajibu wa kuhakikisha sheria na kanuni kuhusu mavazi ya wanawake zimetekelezwa nchini humo, ikiwemo kuvaa hijab wakiwa maeneo ya umma, kilimtia mbaroni Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 wiki iliyopita. Mwanamke huyo mwenye umri mdogo aliaga dunia baada ya kuwa hospitalini kwa siku 3 akiwa amepoteza fahamu. Yangon. Shirika la watoto la Umoja Mataifa UNICEF limesema wanafunzi wasiopungua 11 waliuawa kwenye shambulizi la angani katika kijiji kimoja cha Myanmar. Jeshi lilisema shambulizi hilo lililenga maficho ya waasi eneo hilo. Shirika la UNICEF limelaani tukio hilo lililofanyika Ijumaa wiki iliyopita katika kitongoji cha Depayin, Sagaing. Hadi leo wanafunzi wasiopungua 15 wa shule iliyoshambuliwa bado hawajulikani waliko. UNICEF imetoa wito wa kupatikana kwao wakiwa salama. Kwenye taarifa yake jana Jumatatu, UNICEF imesema shule sharti ziwe salama na hazipaswi kulengwa wakati wa mashambulizi. Myanmar imegubikwa na machafuko tangu jeshi lilipochukua madaraka katika mapinduzi ya Februari mwaka uliopita. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kiev. Watu wanaotaka kujitenga nchini Ukraine wajulikanao kama watu wa Jamhuri ya Luhansk LPR katika jimbo la Luhansk watashiriki kura ya maoni kati ya Septemba 23 na 27 kuamua ikiwa watajiunga na Urusi au la. Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti hayo leo likinukuu tangazo la naibu spika wa bunge la jimbo hilo. Vuguvugu hilo linaloungwa mkono na Urusi lilipitisha sheria katika bunge mapema leo inayoainisha hatua za kuchukuliwa kuhusiana na pendekezo hilo. Hata hivyo, sheria hiyo haikutaja tarehe yoyote. Vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti kamili wa jimbo la Luhansk lililoko mashariki mwa Ukraine mwanzoni mwa mzozo wa Ukraine, lakini hapo jana maafisa wa Ukraine walisema wamerejesha udhibiti wa kijiji kimoja kwenye jimbo hilo mikononi mwao. Urusi haijatoa maelezo kuhusu uwezekano wa kura hiyo ya maoni. Kampala. Maafisa wa afya nchini Uganda wamethibitisha kutokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini humo. Maafisa hao wamethibitisha kuwa mtu mmoja aliyeaga dunia jana aligunduliwa kuwa na virusi vya Ebola. Wamesema bado haijulikani ni vipi marehemu huyo aliambukizwa virusi hivyo. Kabla ya kifo chake, marehemu alikuwa akiishi wilaya ya Mubende, eneo la kati ya Uganda, takriban kilomita 150 magharibi mwa mji mkuu Kampala. Taarifa kutoka Wizara ya Afya ya Uganda imesema wanachunguza kujaribu kubaini chanzo cha maambukizi hayo. Taarifa hiyo imedokeza kuhusu uwezekano wa mlipuko wa ugonjwa huo katika eneo hilo kwa sababu watu wengine 6 katika eneo hilo wakiwemo watoto watatu waliaga dunia mapema mwezi huu baada ya kuugua kile maafisa wa afya wa eneo hilo walitaja kuwa ugonjwa wa kushangaza. Geneva. Mtu mmoja anakadiriwa kufariki dunia kila baada ya sekunde 4 kutokana na njaa. Hayo ni kwa mujibu wa tahadhari iliyotolewa leo na zaidi ya mashirika 200 yasiyo ya serikali. Mashirika hayo yamehimiza hatua ya kimataifa kuchukuliwa ili kumaliza janga kubwa la njaa ulimwenguni. Katika barua ya wazi kwa viongozi wanaokutana New York kwenye hadhara kuu ya Umoja Mataifa, mashirika hayo 238 kutoka nchi 75 yakiwemo Oxfam, Save the Children na Plan International yameelezea ghadhabu kufuatia ongezeko la viwango vya njaa. Kwenye taarifa yao, mashirika hayo yamesema watu milioni 345 wanakenuliwa meno na njaa kali kwa sasa, hiyo ikiwa mara mbili ya hali ilivyokuwa mwaka 2019. Na hatimaye New York. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amefanya mkutano wa ana kwa ana na mwenzake wa Iran Ibrahim Raisi leo mjini New York, pembezoni mwa mkutano mkuu wa kilele wa Umoja wa Mataifa. Macron amesema anatumai watajadili masuala yote muhimu kwenye mkutano huo ambao ndio wa kwanza wa rais na kiongozi yeyote wa nchi za magharibi tangu alipochaguliwa mwaka uliopita. Mkutano huo unajiri wakati kuna mkwamo kuhusu juhudi za kufufua mkataba wa kimataifa wa Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia. Aidha, unajiri wakati nchi ya Iran inakumbwa na maandamano ya kupinga kifo cha mwanadada wa miaka 22 Mahsa Amini aliyekufa wiki iliyopita mikononi mwa polisi wa maadili kuhusu kile kimetajwa kuwa vazi lisilofaa. Hapo jana Ufaransa ilisema hakutakuwa na pendekezo lolote bora zaidi kwa Iran kufufua mkataba huo, kwa hivyo ni wajibu wa Iran kufanya maamuzi. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell aliwaambia waandishi wa habari kwamba kuna nafasi ndogo sana anayoona ya kuwepo maendeleo kuhusu swala hilo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa aonya kuhusu changamoto zinazotishia mustakabali wa ubinadamu na wa sayari ya dunia. Nchini Tanzania, serikali imefuta na kupunguza kiwango cha tozo za miamala ya kielektroniki. Je, hiyo italeta ahueni kwa wananchi wake?
Unafuu wa maisha ya watu hauna ahueni sana, kwa sababu tayari maisha ya watu yamekuwa magumu, ukiachilia mbali uwepo wa tozo.
Na Uganda yathibitisha kisa kimoja cha homa ya Ebola. Kwa hayo na mengine mengi, zikiwemo makala tulizokuandalia, karibu tusafiri pamoja hadi tamati. Mimi ni Bruce Amani. Jioni hii tuanzie New York, Marekani, ambako viongozi wakuu wa nchi na serikali duniani wanakutana katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Katika ufunguzi wa mkutano huo wa kilele unaoendelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaonya viongozi wa dunia juu ya kuongezeka kwa changamoto katika msimu wa baridi, huku akitaja vita nchini Ukraine, migogoro inayoendelea duniani, dharura ya kimazingira pamoja na hali mbaya ya kiuchumi katika nchi zinazoendelea. Saumu Mwasimba ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katika hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Katibu Mkuu Guterres ametahadharisha kwamba kuna hali ya
Na